Tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani miwani? Unatokea wapi?
Baba, usiku kulikuwa kuna mtu karibu na nyumba.
Hata mimi nilihisi hivyo, maana hii dunia imejaa macho yasiyoonekana.
Lakini pia nilivaa miwani, nikaona sura yangu ikaniambia mchezo umeanza. Ni mchezo gani huo?
Huo ni mchezo wa wachawi. Wachawi wanaweza kuwatafuta wakati wowote, kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana.
Baba, hawa wachawi wanataka miwani na fimbo vya kazi gani?
Rahma, kuna damu ilimwagika zamani, na hiyo damu haikukauka kwa maneno. Miwani inaona yajayo yasiyoweza kuonekana kwa macho, na wewe unaokoa. Miriam ana uwezo wa kuzuia na ana uwezo wa kufanya chochote kwa kutumia fimbo yake. Kwa hiyo sasa wanataka wawamiliki wewe na Miriam ili waweze kuwatumia kwenye kazi zao, wawafanye jinsi wanavyotaka. Rahma, vipi, mbona unaguna na kucheka pia?
Namfikiria mchawi atakayekuja kukutana na chizi wa mtaa. Simpatii picha atakachokutana nacho.
Chizi wa mtaa? Chizi wa mtaa ni nani?
Nilham, hujui kama ni chizi wa mtaa? Yule anafunga mtaa kwa dakika moja.
Rahma bwana. Sasa mbona umekuja bila jembe?
Baba, wewe palilia.
Mimi nikajua umekuja kunisaidia. Ehe, na huyo chizi wa mtaa yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo.
We dogo, hebu subiri mara moja hapo.
Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila kini
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mtoto mzuri. Hivi labda wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Sio sana, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka kukuuliza, kuna mdada mmoja hivi mzuri huwa anapenda kutembea na kaka yake kila muda, labda unamfahamu?
Anaitwa Mariamu.
Sijui, ila nafikiri labda ndo itakuwa ni huyo. Unafahamu unapokaa?
Hapana, nobabonaga bakwengelaga upande wa kabili. Bakobetaga hanaha, bakwitanaga Mji Mwema.
Sawa, waweja.
Sawa.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo.
Ae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini.
Dada, kwa nini usitumie nguvu zako? Watakuonea mpaka lini?
Lazima nitumie hekima, si nguvu pekee.
Lakini hiyo ni changamoto kubwa. Lazima uwe makini zaidi. Usikubali kuwa goigoi kiasi hicho. Unatakiwa uwe Commander Defense.
Kila nguvu ina gharama yake. Hakikisheni mnazitumia kwa ufasaha.
Baba, hata kama anakuonea unawaangalia tu. Ah, huo utakuwa mzigo usio na faida.
Nawapa kama ushauri.
Ni sawa, lakini tunatakiwa kuwa majasiri.
Baba, usijali, tupo pamoja. Hatuwezi kuruhusu giza litushinde.
Hakuna kurudi nyuma, kichaka pewa lungu. Sasa ni wakati wa mapambano.
We dogo, njoo mara moja.
Nani namuita dogo? Acha dharau. Dogo ni mfuko wa nyuma.
Vijana wa sasa mnajitia mna kiburi, sio?
Kiburi wapi wewe? Wewe ndio umeshindwa kuniita kwa heshima.
Kuna mdada fulani hivi waga nakuona naye, sijajua ni jirani yako au ni dada yako.
Kwani wewe shida yako nini hasa? Shida yako ni dada au kujua kama ni dada yangu au jirani?
Poa, yule mtoto namuelewa kinoma, nilitamani kumuona. Ndio maana nimekuita. Kuna siku nilikuona naye wewe hapo.
Sawa.
Ih, udogo vipi?
Na wewe vipi? Umepitia wapi? Mbona geti limefungwa?
Watu kama sisi tunapita sehemu yoyote, hatuhitaji mlango.
Ala, kumbe wewe ndio wale wachawi wasiokuwa na mwelekeo, si ndio?
Sijaja kupiga hadithi zisizo na maana.
Kumbe, kwa hiyo umekuja kutafuta nini?
Naomba hiyo fimbo kabla sijakugeuza papai sasa hivi.
Kwa hiyo unajiamini sana?
Sio kujiamini tu, pia siogopi kitu chochote hapa chini ya ardhi.
Sawa, nilikuwa sijui. Nimefurahishwa na ujasiri wako.
Na wewe vipi, mashetani yamekupanda au?
Hata kwa hadisia leo.
Atanihadisia nani? We mgonjwa eh? Malaria imekupanda kichwani au?
Yule boya wako nimempiga kibao hata kisahau hadi kufa kwake. Bao la mwaka.
Nani?
Nani? Unauliza tena mimi nani? Atakupa habari yule boya wako mkikutana. Mbwa nyie.
Rahma, sasa naona kila hatua uliopiga.
Nile, msiogope, kesho yako ni mwanga, lakini lazima uangalie kila hatua.
Hii ni changamoto yangu, lakini sitashindwa.
Sasa unaanza kuelewa giza.
Tayari nitashinda kwa hekima na nguvu, tena kwa kishindo na mbwembwe zote.
Njia yetu ni mwanga, tusiogope kuifuata.
Tapiga hatua kwa hatua bila hofu. Sitaacha giza na wachawi watawale ukoo wetu. Tatumia nguvu za fimbo ili kutawala giza.
Ni ya nini sasa Nilham?
Dada, na wewe umezidi uoga, hata nyoka unaogopa.
Nilham, unatumia nguvu zako vibaya.
Dada, najikuta tu imetokea, sijui kwa nini.
Lakini hiyo ni changamoto, lazima uwe makini zaidi. Una nguvu kubwa, lakini hekima na busara ni silaha yako ya kweli.
Basi sawa, nitajaribu kukumbuka kila hatua ni ya hekima, si ya nguvu pekee.
Sasa unaanza kuelewa siri ya mama. Baba, tusipokuwa makini, Nilham atahatarisha maisha ya watu. Nimejaribu kumshauri asitumie nguvu zake vibaya. Inaonekana kama ananielewa, lakini kwa akili yake sijui.
Rahma, umefanya vizuri, lakini giza linajaribu kuona mapungufu yako. Niliam kwa upande mwingine yuko sahihi. Wanasema huruma isizidi kipimo. Usipokuwa makini, watu watakudharau na kukuonea,
Uliniambia nitumie hekima na si nguvu pekee, nakumbuka.
lakini kila nguvu ina gharama yake. Hakikisha usikose. Huruma isizidi kipimo.
Najua, lakini lazima niwe jasiri.
Tunatakiwa kuwa kitu kimoja, msiruhusu giza kuwashinda.
Sawa baba.
Pia ukumbuke, kila hatua ni mafunzo. Kwa hiyo usikose hekima.
Sawa baba.
Baba, nimeanza kuona siri ya giza na nguvu zangu.
Umefanya vizuri. Sasa basi, Unatakiwa kutumia hekima kuliko nguvu zaidi.
Lazima nifafanue kila hatua.
Ni lazima muwe kitu kimoja ili kuzuia giza lisiwashinde.
Hakuna kurudi nyuma, lazima nisonge mbele.
Kumbuka, kila hatua ni mafunzo, kwa hiyo usikose hekima.
Usijali baba, tayari natimiza jukumu langu.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo.
Rahma, samahani na mazungumzo na wewe.
Wewe ni nani? Mbona sura ngeni machoni mwangu?
Ni kweli, lakini mimi ni mtu mwema kwako.
Sawa, nakusikiliza.
Rahma, niliogopa siku nitakayokutana na wewe.
Unamaanisha nini? Unajua kuhusu miwani, sivyo?
Niliisoma, niliandika makala kuhusu macho ya wakati.
Unafahamu nini zaidi?
Niligundua kitu kibaya. Miwani hiyo inatumia mawimbi ya akili za kizazi.
Mawimbi ya akili.
Damu yenu ina kumbukumbu za vizazi. Ukiivaa unaunganisha akili yako na roho za zamani.
Kwa hiyo ndio maana nasikia sauti za wafu.
Ndiyo, na kama hutavunja mnyororo huo, sauti hizo zitakumiliki milele.
Lengo lako ni nini hasa?
Hiyo miwani naweza kukusaidia ili ikupe nguvu zaidi. Naomba nikuonyeshe.